Star wa muziki nchini Tanzania ambaye pia ni CEO wa Next Level Music, huyu si mwingine ni Rayvanny, ameweka rekodi ya aina yake nchini Albania baada ya kufanya show ya kibabe katika nchi hiyo. Katika video ambayo Rayvanny ameishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameonekana akiwaimbisha mashabiki hao huku wakiitikia. Rayvanny alikuwa akiwaimbisha kwa kuhesabu namba kuanzia 1 hadi 10 kwa lugha ya Kiingereza. Show hiyo inajiri baada ya Rayvanny kuwahi kufanya wimbo wa Pilipili na msanii wa kike kutoka nchini humo ambaye ni Luana Jolka. Sasa hii inaweza ikawa sababu ya Rayvanny kupata nyomi hilo la mashabiki kwenye show hiyo. Vile vile kwa upande mwingine, hii ni ishara ya kukua kwa muziki wa Tanzania kufuatia kwa hiki alichokifanya Rayvanny huko nchini Albania. Aidha, mashabiki waliohudhuria show hiyo wameonyesha kuvutiwa kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya baada ya kuweza kuomba kupiga picha naye katika show hiyo. Zilionekana picha katika backstage ya show hiyo, mashabiki wa kike na wa kiume wakiweza kuselfie na Rayvanny, wengine wakiweza kupiga picha nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya kubaki kuwa kama historia katika nchi hiyo ya Albania. Rayvanny bado hajazungumza chochote kuhusiana na show hiyo ambayo ameifanya. Tusubiri tuone nini kitatokea juu ya Rayvanny baada ya show hiyo huko Albania, huku watu wengi zaidi wakimpongeza kupitia kwenye uwanja wa comment kwenye ukurasa wake baada ya kushare hiyo video. Vile vile baadhi ya wasanii waliweza kutoa pongezi zao nyingi zaidi kwa Rayvanny kwa kile ambacho amekionyesha kwa ukubwa ambao watu wengi wameuchukulia kwenye show hiyo. Vile vile pia Mwijaku aliweza kuposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonyesha hisia za kusema kuwa anamzidi bosi wake Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz ambaye amemlea kwenye lebo ya WCB kabla hajatoka na kwenda kuanzisha lebo yake ya Next Level Music. Hii ni ZTV. Kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili kuwa wa kwanza zaidi kupata taarifa zetu mbalimbali.